Njani pia.
Raha tukichoka.
Roho iliyoumia.
Wala hutingika.
O chakula njani pia.
Raha tukichoka.
O raha tukichoka.
Raha tukichoka.
Raha tukichoka.
Kukusifu sana.
Ila sifa zangu hizi
Bwana zikubali.
Baba, Baba, moyo, moyo wangu hauwezi
Kukusifu sana.
Ila sifa zangu hizi
Bwana zikubali.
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 Nasema Bwana zikubali.
Bwana zikubali.
Bwana zikubali.
Bwana zikubali.
Kubali. Bwana zikubali.
Bwana zikubali.
Baba yangu Bwana zikubali.
Bwana zikubali.
Na utakaponiita Bwana, kuja kwako huko Yesu. He Yesu wangu, huko kwako sitaacha kukusifu sana. Ona utakaponiita
Kuja kwako Bwana.
auko kwako sitaacha.
Kukusifu sana.
Ona utakaponiita,
Kuja kwako Bwana.
euko kwako sitaacha.
Kukusifu sana.
Kukusifu sana.
Kukusifu sana.
Kukusifu sana.
Kukusifu sana.
Wastahili Baba kukusifu sana.
Kukusifu sana.
Utaishi kunung'unika, utaishi kulaumu.
You'll always be murmuring. You'll always be blaming.
Na unapolaumu hivyo na kunung'unika, ndipo zaidi utakuwa mbali na huyo Mungu.
And once you blame and murmur, that's when you're going to be far away from God.
Wanung'unika nani?
Whom are you murmuring about?
Walalamikia nani?
Whom are you blaming?
Na ya kutesayo ni yako mwenyewe, ni yale yale uliyotenda.
And whatever is making you suffer is your own. It's whatever you did.
Lakini nakuta mtu anapokutana na chochote kibaya anasema kisingekuwa hivi ni huyu, nisingepatwa na hili ni huyu.
But you feel when one meets with anything evil, they say it's someone else who made this happen. I couldn't have got this, it's because of him.
Amejaa kunung'unika, amejaa vita.
They are always murmuring.
Lakini Mungu anasema yule ambaye hakuheshimu mzazi, baba na mama, kufa na afe.
But God says, one who didn't honor the parent, let them die the death.
Kumbe kutoka pale kwa yale uliyoyatenda ulikuwa umekufa.
When you get out of there, of what you did, you had died.
Sasa watafuta kufikia mema yako.
So you're now seeking to get to which goodness?
Una elimu nzuri ulisoma, na hata Makaratasi unayo, lakini yako kwa sanduku.
There are so many educations you did, And you have all the paperwork, but on your luggage, because you have not got the employment, you have not been called anywhere,
Maana hujapata ajira, hujaitwa mahala, mengine hata unaandika unayatupatupa kwa makampuni au kwa maofisi, lakini unakuta bado uko pale pale, hujafikia, wafarakaishwa na umesoma.
but you send it to the companies and all offices, but you find you are still at the same point. You have not attained. You are being separated and you are educated.
Si ni kile kifo kimekupata kwa ajili ya yale ulionena kwa mzazi.
Then it's what has got to you. Because of what you spoke to your parents.
Mzazi alikusomesha, lakini akawa hana maisha ya kufaulu sana, maisha yake ni ya chini.
The parent educated you, but they didn't have a successful life. Their life was very low.
Unapokuja anakuambia bado sijafaulu kupata hiyo fee, wewe unanungunika, unanungunika.
But when you come and they tell you, I've not yet succeeded to get the fees you want, you are murmuring. You're murmuring.
Mzazi anasema nitakuja nizungumze na mwalimu.
And your parent says, I'll come to speak to your teacher.
Haya, wewe unaenda unakaa kidogo, umefukuzwa.
Then you just go to school. You stay for some time and then you're chased out again.
Unamwambia mzazi sasa, mzazi baba, haya zishapanda basi, ulikataa kulipa, zimepanda sasa hivi.
You tell your mother, then you tell your father. Now it's already gone. You've refused to pay. Now look at it.
Umebandika zako juu
You have put your own things on top to steal from your parents, to take away from your parents.
za kumwibia mzazi, kumnyang'anya mzazi. Haya zilikuwa pesa hizi, hivi sasa zimeambiwa zimeongezeka.
Then this amount of money, right now it's even more than whatever it was.
Mzazi atasema sasa zinapoendelea kuongezeka nitazitoa wapi?
And your parents say, once it increases, where will I get it from?
Anaingia kwa madeni, anaenda anatafuta, anakuletea, zingine ni zako, na si kwamba ni za fika shule, ni zako kwenda kula vitu visivyo na maana.
Then it goes to debt. And they go to seek and bring to you. Some is yours. And it's not because it's going to get to school, it's just your pocket money. You are going to eat things that are not worthy.
Leo atafuta kazi ya kukupa pesa na kudanganya mzazi, akaingia deni kwa ajili ya kula vitu visivyoeleweka.
Today you are seeking for a job to make you get money, and you lie to your parent, and they got to debt because of eating things that aren't right.
Amen.
Amen.
Kufa na afe.
Let them die the death.
Ulikufa kutoka wakati huo.
You died since then.
Kwa upande wa kuajiriwa, ili upate pesa zako mwenyewe haiwezekani mpaka utengeneze hii.
Because of the employment, for you to get your own money, it's not possible. Possible. You have to amend this.
Amen.
Amen.
Mpaka utengeneze, ulifanya nini?
You have to amend what you did.
Wajaribu biashara, haitaenda, hutafaulu kwa sababu kufa na afe.
Even in a business, it will not go well. You are not going to succeed because let them die the death.
Amen.
Amen.
Je, wapendwa, tuko pamoja?
Are we together, brethren? Are you understanding me?
Mnanielewa vile Paulo anaandika? Amen.
Amen.